Yes, of course, nafikiri mambo ni mengi na yanaendelea kutambaa ama kukimbia. Unasema kwenye mpira kule wanakwambia boli itembee. Bwana, jana tumeshuhudia klabu ya Yanga imeingia mkataba na Hale, moja kati ya mkataba mrefu wenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 1.5, ambapo mkataba huu utakuwa unatumika kimataifa hadi pale ambapo klabu ya Yanga itafikia hatua ya mwisho kule katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Na jana pia tumemwona rais wa klabu ya Yanga akiwa ameongea kwa namna moja ama nyingine na magani ambavyo wamefanikiwa kumshawishi mdhamini na kuweza kuwekeza mtonyo mrefu. Lakini pia Yanga wamesema kwamba hatua hiyo imekuja mara baada ya mdhamini wao mkubwa wa klabu hiyo, hapa namzungumzia SportPesa, kutoweza kutumika katika mashindano hayo mara baada ya Kafu kuwa tayari wanamdhamini ambaye anahusiana na mambo ya betting kama alivyo SportPesa. Hivyo vigezo na masharti havitakiwi kuwepo na nembo ya SportPesa katika mashindano hayo. Ndio maana klabu ya Yanga wakaamua pia kumtafuta mdhamini ambao atakuja kuweka daunono na kuweza kuwasapoti kwenye mambo ya financial. Hapa nazungumzia mtonyo, ili kuweza kuwafikia ama kufika malengo yao ambayo klabu ya Yanga imefika. Mambo ni mengi, na jana hapo hapo pia tukaona pia klabu ya Yanga ikiwa ametambulisha jezi tatu ambazo zitatumika katika mashindano ya kimataifa: jezi ya njano, jezi ya kijani, lakini pia jezi ya blue hivi, muda mwingine dark blue, blue sio nyeusi, sio nyeusi hivi yani. Lakini pia mbunifu wa jezi hizo Sheria Ngowi alikuja na kusema kwamba miongoni mwa jezi ambazo amezibuni ni pamoja na kile ambacho kinaonesha kwamba kwenye jezi ya njano amemaanisha ni ile hali ya uchumi ambayo amepitia Yanga kupanda na kushuka kwenye shida na raha, kwenye zile alama ambazo zinaonekana mistari fulani hivi, akisema kwamba imepitia katika hali hiyo. Lakini pia akaja kubainisha kuwa kwenye jezi ya blue kama vile ambavyo inaonekana kuna mistari ambayo imepishana, ile inasomeka Young Confederation Cup, ambapo michuano hiyo Yanga wanashiriki, na akawa ameelezea vizuri sana. Lakini vile vile akaja kuielezea jezi ya blue kama ambavyo ameielezea. So baada ya hapo akasema kwamba jezi hizi zitapatikana katika jengo la Yanga pekee pale Jangwani, kwa Kaunda, na kiasi cha jezi ni shilingi 50,000. Na leo hii tumeona pia mashabiki mbalimbali wamefurika pale Jangwani kuweza kuchukua jezi mbalimbali. Moja kati ya watu ambao walikuja na wanaendelea kushika mitandao mbalimbali ya kijamii kila ambapo wanapoonana na waandishi wa habari waga wanataka story nyingi kutoka kwake. Hapa tukaja kuungana, tukaja kumuona moja kati ya mzee wetu ambaye alifanikiwa kutrendi sana wakati huo. Hapa namzungumzia mzee Mpili, moja kati ya wazee wa klabu ya Yanga. Sasa katika mahojiano hayo ya mzee Mpili alikuja akaulizwa kwamba vipi, unauonaje usajili wa Kennedy Musonda pamoja na Mamadou Doumbia ambapo ni beki kutoka Mali? Kitu ambacho watu wengi walikuja na kufurahi wakasema kwamba Kennedy Musonda ni moja kati ya beki nzuri, hivyo hatutusaidia. Je, mzee Mpili alikuwa sahihi? Bwana, endelea kufurahia matukio mbalimbali ambayo nakuletea hapa. Endelea kuchini nasi, usisahau kutufollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Dimoko, jirani yako.